Ujumbe wa Kenya unarejea nyumbani Ijumaa hii kutoka The Hague wakiwa na mtazamo mpya kutokana na kikao cha baraza linaloratibu shughuli za mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kutopitisha ombi lao kuu ambalo ikiwa lingepitishwa basi hatima ya washukiwa wawili walio na kesi mbele ya mahakama ya ICC ingekuwa tofauti. Kiongozi wa ujumbe huo na waziri wa masuala ya kigeni Amina Mohamed, katika hotuba yake mbele ya hadhira hiyo alieleza vile alitamaushwa na kuvunjwa moyo na jinsi baadhi ya wanachama wanavyoendeleza uhusiano wao na wenzao.
From our recent experience, though, it has become increasingly clear that these high expectations have been dampened. They have been dampened by the manner in which the court and its organs have chosen to interpret the statute.
State cooperation, as well as financial and principled political support, is essential. I must emphasize that cooperation and political support also means safeguarding the court's independent judicial functions against any threat of subverting the course of justice.
Kutokuwa na imani miongoni mwa baadhi yao huenda kulichangia ombi la Kenya kupokewa shingo upande, na kulingana na Kenya, hali hiyo inazuia haki kutendeka. Shirika la kimataifa la sera na vita ICPC limetaja kuwa japo kikao cha ASP kiliashiria kuwa kitaangalia swala la ukarabati wa kipengee cha 68, sheria hiyo itasalia vivyo hivyo, na sasa kiongozi wa mashtaka wa ICC ana uwezo wa kutumia ushahidi uliotolewa na kukataliwa hapo awali. Juhudi za Kenya kuwashawishi wanachama uliovutia ujumbe mkubwa na hata wabunge kufika jijini The Hague haukuonekana kuzaa matunda yaliyotarajiwa, huku sasa rais wa ICC Silvia Fernandez wakionya kuwa mahakama hiyo i huru na haitokubali kushawishiwa au kuonywa, kwani hatua hii itakuwa mbaya kwa utekelezaji wa haki. Leila Mohamed, QTV.